Jana klabu ya Young Africans imeweza kutambulisha wachezaji wake ambao wanaenda kukitimua katika msimu huu wa mwaka 2022 2023 katika ligi ya Tanzania. Na moja kati ya wachezaji ambao wametambulishwa hiyo siku ya jana ni pamoja na Bernard Morrison ambaye alikuwa akichezea klabu ya Simba msimu uliopita na hivi sasa ameweza kurejea katika klabu yake ya zamani Young Africans. Na siku ya jana alipata nafasi ya kucheza katika kipindi cha pili, lakini hakuweza kupata chochote kwa maana ya goli, na Yanga waliweza kupoteza mchezo huo dhidi ya Vipers wa pale Uganda. Lakini leo Bernard Morrison ameweza kushare picha na kuandika ujumbe kuhusiana na mchezo wa siku ya jana. Katika utambulisho wake ni moja kati ya mchezaji ambaye alipewa nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Young Africans na kuomba radhi kwa yeye kuondoka katika klabu hiyo, na hivi sasa amesema amerejea katika klabu ya nyumbani na anaenda kufanya mambo makubwa zaidi katika msimu huu na kuamini kwamba wanaenda kutwaa tena vikombe vyote vitatu kama walivyofanya msimu uliopita. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bernard Morrison ameandika kumbusho la haraka. Mwaka jana mlipoteza mechi siku ya Mwananchi, lakini mliendelea kushinda michezo yote mbele na kutwaa vikombe vyote nchini. Ilinishtusha sana kiasi kwamba wakati mwingine nikienda kwenye kidimbwi na kuomba kikombe kwa ajili ya kinywaji changu, watasema ndugu yangu, Yanga ilitoa makombe yote nchini, hivyo kumalizika. Nadhani hapa akiwa anamaanisha kwamba hivyo vimekwisha. Usio na huzuni kwa mchezo uliopotea, kwa sababu mambo mazuri zaidi yanakuja. Ulikuwa mzuri kukuwakilisha tena. Nadhani hii ni shida kidogo ya lugha ya Kiswahili. Nadhani ametumia Google Translate kuweza kuandika hichi ambacho amekiandika, lakini maana yake ni kwamba wamepoteza, mashabiki wa Yanga wasio na huzuni kupoteza mchezo wa jana kwa sababu mambo mazuri bado yanaendelea kuja. Asante kwa mapokezi mazuri ya jana. I love you Yanga, kisha akaweka emoji za love ya kijani pamoja na njano. Sasa watu wengi wameweza kucomment hapo chini. Klabu ya Yanga yenyewe imeweza kuweka emoji za moto, lakini wengine wameweza kushusha mapovu kuhusiana na hiki ambacho Bernard Morrison amekisema, lakini mashabiki wa Yanga wameweza kumpongeza na kufurahia hiki ambacho Bernard Morrison amekisema. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Bernard amekiandika hapa? Lakini pia maoni yako ni yapi kuhusiana na kikosi ambacho kimetambulishwa hapo siku ya jana? Je, kitakwenda kuchukua makombe yote matatu kama msimu uliopita ama itakuwaje? Unaweza kuweka komenti yako hapo chini. Hii hapa ni Active Media, sehemu bora kabisa kupata matukio yote ya burudani na michezo kutokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kama bado haujatufuata, fanya hivyo hivi sasa ili uweze kuwa unapata notification ya kila habari ambayo tunaweka hapa.